West TV.
Tunaendeleza pale pale tulipoachia fasihi andishi na tunaangazia hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, na leo basi tutakuwa tunaangazia mojawapo ya hadithi ambayo nitakuwa naitanguliza baadaye. Langu jina Dalmus Sakali, usinisahau. Unaweza ukachangia kupitia 22833 harafa hiyo, Twitter @STV_Kenya, hashtag Dawati La Lugha, na vile vile Facebook West TV. Walimu wangu naona wapo katikati ni mwalimu Joseph Otieno.
Naam.
Kunradhi.
Kwani wafanana na Otieno?
Huoni rangi hivi nyinyi hufanya nini?
Rangi rangi rangile.
Naona rangi yako pia si mbaya. Yangu kidogo. Hujaona hata mwelekezi inabidi aongeze taa kidogo, ongeze.
Kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alifanya kazi yake kwa kila mtu na akampa sifa zake.
Hivi mimi niliumbwa na.
Na una sifa tu hizo tena nzuri kabisa kaka.
Karibuni sana.
Naam.
Huyu ni mwalimu na mwanafunziwe katika kikao kimoja.
Leo usiniaibishe.
Sawa sawa, leo heshima zidumu.
Leo leo heshima idumu.
Karibu sana. Bila shaka huyu ni mwalimu anaitwa Mwalimu Malata.
Naam. Naam.
Mwalimu huku tingisha kwako huku. Mwalimu Malata Benson katika shule ya upili ya St Peters Mumias. Unanikumbusha salamu zetu, wasema lazima mtu ahisi, sio kibinti binti, kibinti binti la.
Lazima za ugali.
Mwalimu Malata Benson ni mwalimu katika shule ya upili ya St Peters Mumias na vile vile ni mwandishi wa vitabu mbalimbali. Na najua kwamba katika shule hiyo wana kongamano ambalo naliandaa, na kwa sababu ni kongamano la lugha ya Kiswahili lazima nitalitaja. Linaandaliwa katika shule hiyo Jumapili ya Mei tarehe 13 mwaka huu 2018 kuanzia saa 2 asubuhi. Na kila shule inatarajiwa kuwasilisha kundi la wanafunzi 10 watakaofanya mtihani. Kwa hivyo inamaanisha unaweza ukasajilisha vikundi hata 4, 5, 10, bora ni 10 10 10 wanafunzi katika kila kikundi, na kila kikundi kitasajiliwa kwa shilingi 2000 tu, hamna zaidi ya hapo.
Zaidi hata 20. Naam.
Na uzuri ni kwamba kila kundi vile vile litatuzwa nakala ya marudio ya KCSE Pepeto ya Ushairi ambayo wewe ndio mwandishi kama sijakosea.
Ya ushairi. Bila shaka.
Aha, Mwalimu Malata.
Naam, naam.
Na vile vile mwalimu mmoja atakuwa anahitajika katika usahihishaji wa mtihani. Kwa ufupi, ukitaka mengi zaidi unaweza ukawasiliana na mwalimu kama sijakosea katika nambari 0728 701 795, 0728 701 795. Zaidi ya hapo nitakuwa nimeenda katika upande ule wa mauzo na sitaki kugharamia. Karibu sana. Katikati ni mwanafunzi, wanakuita nani mwanafunzi?
Langu jina ni Msotsi Boniface, mwandishi chipukizi.
Msotsi
Boniface.
Boniface.
Boniface, mwandishi chipukizi.
Naam. Naam.
Unaandika nini?
Naandika hadithi fupi fupi, mashairi, hata hapa kwa Pepeto ya Ushairi utapata mashairi yangu yapo.
Naam.
Nimeandika hadithi nyingi sana, hata sasa naishughulikia moja ambayo tunaitarajia vivi hivi. Hivi makaribuni nataka kulitoa buku langu kubwa zaidi linaloitwa Donda, linaloangazia jamii zetu za Afrika toka ya ng'ambo hadi sasa.
Naam. Naam. Naam.
Donda.
Naam.
Wajua nimekuuliza unaangazia nini kwa sababu kuna wale wanafunzi tuliona katika mitandao ya kijamii wanajiita pia wao ni wasanii, lakini wao ni wasanii katika picha za ajabu ajabu.
Naam.
Wewe nafurahi kwamba usanii wako umeupeleka kuzuri, bila shaka mambo mazuri. Mwalimu Malata, leo tunazamia hadithi gani?
Naam. Leo naomba tuangazie Mwalimu Mstaafu.
Naam.
Mwalimu Mstaafu ni mojawapo ya hadithi katika diwani hii ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, ambapo mwandishi wake tunajua kwamba ni Dumu Kayanda.
Naam.
Hadithi hii ningependa tuisasambue, na bila shaka wakumbuka mtindo wetu ni kwamba utamu wa njugu ni kula moja moja, kuitafuna moja moja.
Naam.
Na bila shaka tutaanza kwa msingi wa kuangazia mtiririko wa hadithi hii, na labda kwa ufupi nitamwomba angalau mwanafunzi wangu Boniface kidato cha 4 ajaribu kutufahamisha labda kwa ufupi hadithi inazungumzia kuhusu nini.
Ana uwezo eh?
Anaweza, acha tujaribu tumpime.
Aha, aha.
Naam.
Hadithi hii ni ya mwandishi Dumu Kayanda. Huyu ni mwandishi chipukizi kama mimi tu, ndipo maana nikaamua leo kumfuata mwalimu wangu kuichambua hadithi hii tangia mwanzo hadi mwisho.
Naam.
Hadithi hii inamuhusu kijana mmoja ambaye anamkashifu mwalimuye kwa kazi aliyoifanya.
Anamwambia mwalimu wake kuwa aliuharibu muda wake kuwa shuleni, angemwacha ili aende katika vileo, aende ajitegemee mwenyewe badala ya kuharibu muda wake shuleni. Katika hii hadithi inaanza na sherehe ya Mwalimu Mosi.
Naam.
Sherehe hii ni sherehe ya ustaafu. Mwalimu Mosi anastaafu kutoka kazini, anawaalika wanafunzi wake wote wakongwe tangia aanze mafunzo yake hadi alipomalizia ule wakati wa kustaafu. Na watu mbalimbali wanatoa hotuba na kumsahau huyu mwanafunzi maskini hohehahe mlala bila lake. Mwishowe mwanafunzi huyu anaposimama anamkashifu mwalimu, anamwambia ukweli wake, hamtunikii sifa zozote zile zozote ambazo wengine wote walikuwa wamemsifia kuwa yeye alikuwa mwalimu mzuri, aliwasaidia, lakini kwake ni kinaya. Mwanafunzi huyu unapowadia wakati wa zawadi, mwanafunzi huyu hana lake, hana mbele wala nyuma. Nyumbani kwake ana bibi mmoja na watoto watatu. Anatoa familia yake, bibi na watoto.
Naam. Na bila shaka kabla hajapiga hatua hiyo, ni muhimu pia angalau kwa kabla tujaingia kwa hiyo zawadi ambayo huu mwanafunzi wa mwalimu, yaitwa nani jina huyu mwanafunzi?
Mwanafunzi huyu wa mwalimu anaitwa Jairo.
Anaitwa Jairo.
Naam.
Kwa hivyo Jairo ni mmoja wa wahusika, na jinsi ambavyo Boniface alipozungumzia ni kwamba hadithi inaanza kwa sherehe. Mwalimu mstaafu anaitwa Mwalimu Mosi.
Naam.
Yeye amefundisha kwa miaka 35. Amefika wakati wa kustaafu. Kwa hivyo anaamua kuunda sherehe katika mojawapo ya shule aliyokuwa akifundisha, angalau kuweza kumpa angalau kwaheri kwa kazi aliyofanya.
Naam.
Katika hali hiyo tunapewa wasifu kuhusu Mwalimu Mosi ambaye ni mstaafu, mwalimu aliyependwa sana na wanafunzi. Na yasemekana kwamba unapochunguza, nitamwomba Boniface azungumzie, ukichunguza ukurasa wa 120, aliweza kusifiwa kwa huruma zake. Gani nyingine kaka?
Wanafunzi wake wote hao walimsifu kwa hekima yake, tabia yake nzuri, ustaarabu, uadilifu, huruma, uwajibikaji, na yote walimtunikia hata sifa zisizokuwa zake.
Naam. Naam. Sifa hizo zote anapewa huyu mwalimu staafu. Yeye mwajibikaji, mwenye nemsi, mwadilifu, mcheshi. Na taarifiwa kwamba aliwajenga wengi sana, madaktari, marubani, wabunge, mawaziri, wahandisi, wahasibu. Hawa wote ni wanafunzi waliokuzwa na huyu mwalimu Mosi mstaafu.
Mwalimu Mosi. Naam.
Na katika hiyo hali basi sherehe hiyo ikaitwa kila mtu. Kuna wazazi, wanafunzi wake ambao walikuja katika sherehe hiyo, wanafunzi ambao wanasoma katika shule hiyo pia wakaja. Na katika hiyo hali basi wale wote ambao walikuwa wa tabaka la chini walikuja, wale ambao hawakufanikiwa. Lakini katika hiyo hali unapochunguza katika ukurasa 121 aya kwanza, soma kidogo hapa Boniface. Walifika?
Walifika kumuhimiza roho zao na zamani.
Walifika? Walifika?
Walifika kumuumiza roho zao za zamani waliopewa kisogo na dunia kwa kuhesabu magari ya kifahari ya mwenzao na kuhusu masuti yao.
Yaani utakuta kwamba wale wanafunzi ambao kaka Dalmus ambao hawakufanikiwa, wajua katika maisha kuna wale ambao hawangeweza kufanikiwa.
Naam. Aha, aha.
Kwa hivyo utakuta kwamba ikawa wao pia walikuja, na wanapoona hivyo utakuta kwamba kuna wale walikuja na magari, wale walikuja na magari ya aina yote yale. Sasa hawa walisalia tu kuhesabu hayo magari.
Naam.
Hivyo basi walikuwa wakiumia ndani kwa ndani kuhusu hali hiyo. Sherehe hiyo ilipoundwa, basi kila wakati wa sherehe ngoma zilichezwa, marimba, violini, vinubi, vinanda, vyote ilichezwa.
Naam.
Na katika hiyo hali basi, hotuba ilipofika, ikabidi Mwalimu Mosi apewe fursa na mfawidhi atoe hotuba siku hiyo. Shangwe nderemo zikahanikiza hewa. Mwalimu aliposimama akasema kwamba, akaomba radhi ya kwamba siku hiyo yeye hato hutubia, na akamuomba yeyote ambaye
Naam, ana jambo la kusema.
ana jambo la kusema Na sio tu jambo la kusema kama sifa, lakini ana jambo la kusema kama kumkosoa.
Naam.
Kwa kazi yake miaka 35 apewe fursa aje. Ukimya ukajiri, lakini bila punde si punde kukatokezea mzee fulani tuarifiwa, kichwa chake chenye upara kiling'aa utosini kama sufuria mpya kwenye duka la baniani. Kwa hivyo akajitokezea jamaa mmoja shababi, anapotembea anatembea kiyumbayumba. Basi bila shaka huyo ni Jairo. Jairo ambaye ni mwanafunzi wake. Jairo anapopewa nafasi ananyakua tu kipaza sauti kutoka kwa mwalimu Mosi, kama kwamba ni kama alingojea sana, anamnyang'anya.
Alikuwa amengojea sana fursa hiyo. Naam.
Kwa hivyo katika hiyo hali basi tukaarifiwa kwamba akaanza kuhutubia Boniface. Je, hotuba yake ilihusu nini?
Hotuba ya Jairo ilikuwa hotuba ya ukweli.
Naam.
Kulingana na mimi, Jairo alisema ukweli kutoka rohoni mwake. Ukurasa wa 122 tunasema, hebu nitazameni vizuri, alinguruma. Mnasikia, lakini sijawahi kusema kwenye kipaza sauti tangu nizaliwe. Kufikia hapo tunaona kwamba maisha ya Jairo ni maisha ya umfukara kabisa. Kama hajawahi kukuza kipaza sauti, basi inaonekana kuwa mitandao kwao au teknolojia kivyake ipo chini kabisa. Anaendelea na kusema kwamba sikwambii haya madude makubwa makubwa yaliyokuja kututishia nayo akina Baraka, Festo, Mshamba na Ngeto na hali kadhalika. Ukiangalia hawa wanafunzi aliosoma nao Jairo, kuna kinaya pale kwa darasa hilo, kuna Baraka na kuna Mshamba. Hatujui huyu Mshamba alifanikiwa vipi na Jairo ana jina zuri, lakini Mshamba anafanikiwa, ana gari zito, lakini Jairo mwenyewe anaishi maisha ya ufukara. Jairo anaendelea na kusema kwamba hawa wote wanaojiita watu ambao tulikuwa nao hapa pamoja hatujui hata kupenga kamasi wala kuhesabu vidole vya mikono yetu. Tunaona kwamba hatua ya ufanisi huanzia mwanzo. Hatua ya ufanisi huanzia katika darasa la kwanza hadi unapomaliza kidato cha nne.
Na ndiposa katika hiyo hali Jairo anasema vile kaka amesema kwamba hajawahi zungumza kwenye kipaza sauti. Anasema kwamba hajawahi ruka kwenye ndege, hajawahi fika kwenye majiji, hajawahi fika shule ya upili isipokuwa tu rais alipokuja kuchanga pesa. Hajawahi kuona raha ya kuitwa mheshimiwa. Kisa na maana tatizo hili lote ni kwa sababu ya huyu mwalimu Mosi. Anaona kwamba mwalimu Mosi ndiyo sababu ya yeye kutowahi kuishi maisha mazuri jinsi wengine wameishi. Mwalimu Mosi ndiyo sababu ya yeye kutoweza kuabiri ndege. Mwalimu Mosi ndiyo yeye sababu ya kuweza kwamba hajawahi tumia kipaza sauti. Kwa hivyo anamlaumu sana mwalimu Mosi, na umati umenyamaza, umetulia kabisa wakati huyu kaka Jairo anapojaribu kumkosoa mwalimu Mosi. Mwalimu Mosi basi ikafika wakati wakauliza, ikawa kwamba nani, kwa nini? Yaani mwalimu Mosi tayari tumeona huko nyuma amejenga marubani, mabunge, mawaziri, iweje basi ukawa hivyo? Ikawa sababu ni kwa nini anamlaumu mwalimu Mosi?
Jairo anamlaumu mwalimu Mosi kwa sababu ya kutotia bidii kwake. Anasema kuwa ukurasa wa 123 anasema kuwa alipoteza muda wangu bure shuleni kwa kuniambia uchao kwamba nitaimarika. Nitaimarika na mwenyewe zumbukuku, sijui ngoma ipo wapi. Tunaona aushi ya Jairo mwanzo mwanzo alikata tamaa mapema. Alikata tamaa kama angali kijana mdogo zaidi. Anasema kuwa anakuweka shuleni tu, anajipa subira, stahamala, hekima, upole, uungwana na ucheshi, ili mtu asiyefaa kuwa shuleni uendelee kung'ang'ania shule ilhali hamna unachofaidi.
Kaka Dalmus, waona huyu mwanafunzi.
Naam.
Huyu mwanafunzi hana laki katika masomo. Huyu mwanafunzi utakuwa anatiwa moyo na huyu mwalimu Mosi. Anamwambia kwamba utapita, utapita kaka, utapita. Anamtia moyo. Kwa hivyo mwalimu Mosi alikuwa mwalimu wa kumtia moyo. Sasa anaona kwamba tayari huyu mwalimu Mosi alijua kwamba Jairo hatofaulu maishani, lakini yeye anamtia moyo, utafaulu, utafaulu. Na anasema kwamba laiti sababu alijua kwamba huyu Jairo hangepita masomo, afadhali angempa ruhusa aende afanye nini?
Aende anywe pombe, aende atengeneze mali yake mapema. Anasema hapo katika ukurasa wa 123, ningekuwa mtu, ningekuwa mheshimiwa, ningekuwa bingwa, kwa nini kupoteza muda wangu na nafasi shuleni ilhali wengine wetu hatuambiwi shuleni Kwa hayo nimekuwa maskini kwa sababu ya Mwalimu Mosi kunipa matumaini yasiyokuwa na msingi kwamba uzuzu utakwisha, kwamba sufuri zangu masomoni zitaisha mia kwa mia, kwamba kuashia pofu taa ni kuharibu mafuta.
Mm. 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 Mm.
Unaona Jairo huko, kulingana na yeye, huyu Jairo amepoteza matumaini, hana msaada kufikia pale.
Mm.
Hata ukitabiri maisha yake mbeleni, hatuoni matumaini yoyote.
Mm. Mm.
Tutaona maushi ya Jairo. Kulingana nami, Jairo hataishi kwa muda.
Mm.
Wacha tuendelee ukurasa wa 124 tukielekea kwa
Mm.
Hivi unamuua Jairo mapema hivi?
mteremko. La hasha, la hasha.
Jairo mwenyewe alishajiua, ashajiua hata anasema hapo chini kwamba eti nitaimarika vipi na mwenyewe zumbukuku sijui ngoma iko wapi. Kwa hivyo utakuta kwamba tayari ashakata tamaa.
Naam, naam.
Sasa anamlaumu mwalimu kwamba laiti angelimwambia mapema kuliko kupoteza muda hadi akasoma darasa la 8 akamaliza. Angemwambia mapema kwamba hautofaulu, basi angejipanga, angeamua aende awe mwizi, angeamua aende auwe, angeamua aende apore. Anasema kwamba angekuwa akwapue au awe tapeli.
Naam.
Kwa hivyo katika hiyo hali basi, sherehe hiyo, baada ya sherehe utakuta kwamba zawadi zote zililetwa na wanafunzi na wazazi, zikajaa rundo la zawadi. Mmoja wa mwanafunzi akambebea zawadi hizo kwenye gari lake. Zawadi hizo hazikuenda kwa mwalimu Mosi, zilielekea wapi?
Bibie Mwalimu Mosi Bisera anamuuliza Mwalimu Mosi kuwa zawadi zilienda wapi.
Mm. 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 Mm.
Mwalimu Mosi kufikia pale hawezi kugharamia palipokuwa na zawadi.
Mm.
Ama kuelezea, naam.
Mm. Haelezei kabisa.
Haelezei kinagaubaga palipokuwa na zawadi.
Mm. Mm.
Mimi kwa mnong'ono hapa, anaponong'ona na mwanafunzi wake aliyekuwa na gari aina ya pickup, anambebea hilo gari, hatuambiwi lilienda wapi na lilifika wapi, hatuonyeshi.
Zilienda wapi? Kwa hivyo Bisera huyo, Sera ambaye alikuwa mke wake mwalimu Mosi, hajui zawadi zilienda wapi. Na kila wakati anapouliza basi mwalimu Mosi anampiga chenga. Lakini yalikuja yakajulikana kitendawili, ikateguliwa wakati sasa Jairo alipowasili kwa mwalimu Mosi kwa fujo, anaingia kwa mwalimu Mosi akiwa na nani kwanza?
Kwanza kabisa anaingia kwa Mwalimu Mosi akiwa na zawadi yake, na Jairo ametoa zawadi hiyo na roho yake yote.
Mm. Mm. Na zawadi yake. Zawadi gani?
Zawadi yake ulikuwa mke wake na watoto wake watatu,
Wafahamishe. Mke wake, watoto wake watatu. Katika watoto watatu kulikuwa na msichana mmoja ambaye ni wa mwisho na wavulana wawili.
msichana mmoja, vijana wawili. Naam.
Sasa yeye naye amekuja na zawadi kwa mwalimu Mosi.
Hili ninalolifikiria lisiwe likawa, natumai silo.
Lisiwe la kishetani.
Naam.
Kwa hivyo katika hiyo hali akamgombeza sana mwalimu Mosi. Ni kwa nini zawadi akaleta kwake kwa ajili ya kumdhalalisha? Yaani aliona kwamba zilimpa aibu sana kwamba amepata zawadi zote. Sasa naye akaamua kuleta zawadi zake ambapo ni mke wake na watoto wake watatu wote akaleta pale. Na akamwambia msitoke hapa.
Zawadi tumejua zilienda wapi? Naam.
Zawadi zilienda sasa kwa mwalimu, kwa Jairo. Kwa hivyo zawadi za mwalimu Mosi, zilielekezwa kwa gari hadi kwa Jairo.
Ndio maana sasa, aha. Naam, naam. Naam, aha.
Jairo naye akasikia uchungu, aibu, na katika hiyo hasira, na akaamua kubeba mke wake na watoto wake watatu kupeleka kwa mwalimu Mosi, kwa sababu hakutaka swala la aibu.
Matatu, naam.
Hivyo basi Jairo, wakati mke wa Jairo inasemekana kwamba yeye ilibidi atii kila kitu. Anasema kwamba katika ukurasa 126 alikuwa miongoni mwa wake wanaojua nini kusalimu amri kwa mume. Alipoambiwa amekuwa zawadi kwa mwalimu mstaafu Mosi, alikubali kufa kikondoo. Kwa hivyo hangekataa. Hivyo basi mke wake mwalimu Mosi anamkubali, Bisera anakubali mke wa Jairo, lakini sasa anasalia kuwa tu mtoto, kwa sababu aliambiwa kwamba uchague uwe awe mke au awe mtoto. Kwa hivyo akakubali kwamba basi akawa chini ya Bisera, na hivyo basi mwalimu Mosi akafaulu kuwasomesha hawa watoto wote katika shule ya msingi na upili, akawaelimisha wote katika hali hiyo. Hivyo basi tuarifiwa kwamba kuna kitu kinaitwa umbea. Umbea ndio ulikuja karibu kila kitu. Kabla ya umbea, Huyu mtoto mdogo alifika mahali akaanza kukua, na kama msichana wajua kwamba anapokuwa angalau tunaarifiwa kurasa wa 128 ya kwamba 29 ya kwamba aliona madodo yamesimama kifuani kama konzi mbili za mwanasumbwi. Yaani huyu mtoto, huyu msichana alianza ile hali ya kukua na usichana ukaanza kumtoka, na katika kukua huko basi ikasababisha swala la umbea mtaani. Na umbea ulianza wakati ambapo mwalimu Mosi alimchukua huyu kitinda mimba wa Jairo akaenda naye mjini kwenda kumnunulia zawadi ya vitabu. Nini kilitukia?
Walipofika mjini, badala ya kununua kitabu walianza kuandika kitabu cha maisha. Mwalimu mstaafu na bintiye au Sabina.
Anaitwa Sabina.
Anamchukua Sabina na anapokwenda kumfanya kuwa mke wake. Sasa badala ya kukinunua kitabu arejee shuleni, wanakinunua kitabu cha maisha na kuanza kuandika. Hapo ndipo anapoendelea hivyo hivyo, uvumi unamfikia Jairo nyumbani. Jairo anachukua upanga wake na kuelekea kwa mwalimu mstaafu. Anampata mkewe mwalimu mstaafu mlangoni na anamuuliza, anamshauri kuwa mwalimu mstaafu ako wapi? Mkewe mwalimu mstaafu anamwambia kuwa mwalimu mstaafu yu mgonjwa, yu kitandani analala. Jairo anaingia nyumbani kwa fujo ili kuhakikisha kuwa yupo ama hayupo. Anampata mwalimu mstaafu ameugua, amelala kitandani. Sasa hapo bibi mwalimu mstaafu anamwambia kuwa mtoto wako yuko katika shule ya bweni anaendelea na masomo. Mwalimu
Kule jijini walishatoka eh? Unajua mmeniacha jijini.
walishatoka.
Sasa mimi aha, aha.
Ulikuwa umbea, ndio sababu tumekuacha huko. Ulikuwa umbea. Ulikuwa umbea hadithi inapokamilika kwamba unapochunguza kurasa 129, mwalimu mstaafu hajarudi nyumbani tangu kwenda mjini kumnunulia vitabu vya kiada Sabina.
Aha, aha. Naam.
Umbea umeanza kumfikia Jairo ya kwamba mwalimu mstaafu amemuoa Sabina, na katika hiyo hali basi huyu Jairo yuaja na upanga kumkata kabisa mwalimu Mosi.
Naam.
Na katika hiyo hali basi anaambiwa kwamba mwalimu Mosi yu mgonjwa wa kisukari sukari kwenye kitanda. Na wapi binti yangu? Binti yangu yuko wapi? Yuko shuleni za bweni yuwasoma.
Shuleni, naam.
Na ndiposa hadithi inakamilika ambapo Jairo anaomba msamaha. Samahani mwalimu, nimekuumbulia jina bilashi. Anaomba msamaha na hizo aibu zinamfanya atoroke. Anapotoroka anaenda wapi?
Jairo anapoona kuwa ametenda dhambi kuu, amemkosea mwalimu, anatoka kwa mwalimu mkuu na kwenda fujo kwa fujo kujitosa majini ile afie huko. Wana kijiji wanakuwa na wakati mgumu wa kumwambia Jairo kuwa asijitose majini ila arudi kwake. Sasa hadithi inatuacha pale katika butua, tunaona shangaa Jairo alijitosa majini ama alienda kwake.
Hali ya taharuki taharuki hivi.
Naam. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi ambapo inakamilika vile amesema kwamba hadithi inakamilika kijiji kizima, inasema hivi mstari wa mwisho, kutwa nzima siku hiyo kijiji kizima kilikuwa na sulubu kubwa ya kumzuia Jairo asijitose majini.
Aha, naam. Naam. Naam.
Anajitosa kwa sababu gani? Aibu ya kutaka kumuua mwalimu eti kwa sababu amemuoa mtoto wake na wameenda kuishi wapi? Mjini.
Mjini.
Umbea huo. Na huo ndio mtiririko wa hiyo hadithi. Kaka.
Bila shaka hadithi maridadi kabisa inakwenda kwa jina kama Mwalimu Mstaafu, katika hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, hadithi fupi tahiniwa hiyo ambayo inatahiniwa katika mitihani ya kitaifa mwaka wa kwanza huu, mwaka 2018 kama sijakosea.
Naam.
Pale ulipo mwanafunzi kama
Hawa ndio wa kwanza watatahiniwa hiyo hadithi.
umekuwa ukiandamana nasi kutoka mwanzo tukianza hadithi hizi, basi najua upo vema.
Naam.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Charo, nilimuona pale YouTube, mmoja wale wafuasi wetu sana, wakati tunatia pale YouTube yuko pale pale anafuatilia, yuitwa Hamisi Charo kama sijakosea.
Hamisi Charo.
Bila shaka nafurahi kwamba siku zote basi unafuatilia kipindi hiki. Mwanafunzi bora huyu ndo mwanafunzi wako bora kama sijakosea, ama wapo wengi,
Ni mmoja wa bora.
ama shule nzima ni bora?
Shule nzima ni bora, atakufahamisha.
Hamna ajaro?
Jaro. Jaro hawakuingia kwenye lango kuu.
Aha.
Hawakuingia kwenye lango kuu. Hawawezi wakaingia, hawatoshei.
Pale Mumias Jaro tuwapate wapi hivi?
Hapana. Najua tu kwamba hawapatikani, hawakaribii lango. Sasa waliko siwezi nikajua.
Naam, sawa.
Labda kwa sababu ya muda, najua muda umekamilika.
Naam, naam.
Itakuwa vizuri tu labda kama Kwa mwanafunzi kupata kuzungumzia swala la maudhui, na maudhui tutayataja tu, alafu angalau baada ya kuzungumzia mtiririko wa hadithi, ambapo cha msingi, na huu ni ushauri kwa mwanafunzi, cha msingi katika hadithi fupi ni kuelewa mtiririko wa vituishi, kuelewa hatua ya kwanza hadi nyingine, na hapo utapata nini?
Naam, naam. Naam.
Utapata swala la maudhui.
Naam.
Kwa mfano, unapochunguza kile kitendo tu cha huyu mwalimu Mosi kuweza kuwahudumia hawa wanafunzi, kuweza kutoa hata zawadi, kitu kinachodhihirika katika maudhui moja ni swala la utu.
Naam.
Swala la utu. Kuna swala la uwajibikaji ambapo mwalimu huyu, na ndiposa katika swala la dhamira utakuta kwamba anakuwa ni kama kielelezo bora cha walimu. Mwalimu huyu ambaye ni mwalimu mstaafu, yeye ni kielelezo bora cha walimu ambao wanawajibika kwa kuweza kuwajenga wanafunzi. Tumeambiwa wanafunzi wengi ambao wamefaidika si madaktari, si marubani, si mameneja, lakini pia kuna wale ambao alijaribu kuwakuza. Unapochunguza Jairo, alijaribu kumkuza, lakini sasa ni kama kitumbua kilikuwa kimeshaingia mchanga, na wako pia na pia hakuwadharau, anaamua pia kuwaingiza.
Naam.
Unajua huu ni mkutano mkubwa, lakini anamuhusisha katika shughuli hiyo. Alikaa mahali, Jairo alikaa mahali ambapo wageni wa heshima walikuwa wameketi baada ya hiyo hotuba, na hivyo basi utakuta kwamba anajaribu kupunguza mipaka baina ya waliosoma na wale ambao hawajasoma, na ndiposa maudhui mengine ya utabaka inadhihirika katika kipengele hicho.
Naam.
Kwa hivyo kwa manufaa ya mwanafunzi, ningependa angalau kwa muda wako angalau uweze kuangazia maudhui yafuatayo. Boniface, watajie tu.
Kuna maudhui ya elimu.
Elimu
Maudhui ya elimu yanajitokeza pale ambapo mwalimu anawafunza wanafunzi na kufanikiwa shuleni.
tutataja tu, nyingine maudhui mengine ya fitina.
Kuna maudhui ya fitina, pale ambapo umbea unaenea kuwa mwalimu mstaafu amemuoa Sabina.
Naam.
Pia kuna maudhui ya utabaka, pale ambapo baada ya hotuba ni wale tu waliofanikiwa ndio wanapewa nafasi ya kuzungumza katika hafla hiyo.
Utabaka.
Na pia kuna maudhui ya utumishi wa wanawake.
Utumishi mbaya, kudunisha yani.
Utumishi, naam.
Naam.
Wanawake wanatumiwa vibaya kama kiumbe duni ama kiumbe kisichokuwa na manufaa zaidi ama kiumbe kisichoweza kujisimamia. Pia hapo hapo kuna
Hilo limejitokeza wapi hivi?
Imejitokeza mahali ambapo
Pale kwa umbea ama wapi?
mahali ambapo Jairo anamchukua mkewe na kumpeleka kama zawadi, anamdunisha mke wake.
Aha, aha, naam.
Na anakubali tu, hapingi.
Naam.
Alikuwa mke wa Jairo, sasa si mke wa Jairo tena, amepelekwa kule kwa mwalimu Mosi kuwa mke wa Mosi.
Aha, ametupwa huko tu.
Hapingi, hapingi.
Naam.
Naam.
Na mwisho tu labda masuala ya athari za ulevi, sababu huyu Jairo alikuwa mlevi wa kupindukia. Alikuwa mlevi wa kupindukia, na utakuta kwamba hilo swala liliweza kuharibu. Inasemekana kwamba yeye hata alipokuwa anatembea na akijigonga akidungwa hahisi kwamba ameumia kwa sababu ya mambo ya ulevi.
Naam. Aha.
Naam. Naam.
Bila shaka shukran. Imekuwaje?
Imekuwa nzuri sana. Huu ni pengine mara ya tatu kuhusiana na kuzungumza na wanahabari wa West Media Services mara ya tatu.
Aha. Mara ya tatu hivi. Aha.
Mara ya kwanza ilikuwa shule ya msingi ya Lubao, mara ya pili tukiwasaidia wafanyikazi wa Mumias kusafisha ule mji pale, mara ya tatu sasa ni hapa.
Naam. Naam, naam.
Na ningependa kuwahimiza wasikilizaji ama wanafunzi wenzangu, tunaiona hadithi ya Jairo.
Na wanakutazama bila shaka, wako shule tutazitaja ni nyingi kabisa. Naam, ujumbe kwao.
Tunayaona maisha ya Jairo. Huu ni mfano wa wenzetu wa walimu katika shule. Hatuwezi sema hawamo, lakini kwetu ndipo hawapo, lakini pengine wewe ni mwanafunzi kama vile Jairo. Ni wakati mwingine tuweze kubadili mienendo na tuishi maisha mazuri.
Naam.
Naam.
Wewe kesho unataka kuwa nani? Tukiachana na Jairo. Jairo ametuudhi sana. Funika kitabu. Huyu jamaa si hata kumzungumzia tena. Wewe kesho unataka kuwa nani kesho?
Kwanza kabisa sasa hivi mimi ni mwandishi.
Naam.
Sasa kesho kesho nataka kuwa jaji.
Jaji, eh?
Nataka kuwa kusomea uanasheria. Siku moja nijipate kule Hague, nimekaa kama jaji mkuu wa kule.
Utamwapisha baba wakati huo?
Hata kuwepo, sidhani kama hata kuwepo.
Naona ya baba yanabisha hodi, na unajua ukianza siasa, naam,
Mwalimu Malata, lolote? Najua wewe pale kwa siasa wewe.
angalau mimi natoa tu usemi, shule zimefunguka.
Naam.
Hili ni juma la kwanza na lina Karibia ukingoni na bila shaka majuma 13 yamesalia, mafupi kabisa.
Naam.
Ushauri tu ni kwamba kwa walimu wenzangu ambao najua wengi wanatazama, kuna mwalimu Momanyi kutoka kule Nyamira anatazama kila wakati, na vikosi vyote vya walimu ambao tunashughulika nao, naomba tumuige mwalimu Jairo, mwalimu ambaye alijitolea kwa jino na ukucha kuweza
Naam. Mwalimu
Mwalimu Mosi,
samahani, mwalimu Mosi, samahani, mwalimu Mosi kuweza ajitolea kwa jino na ukucha kuweza kuwajenga wanafunzi wote akiwemo Jairo ambaye alikuwa amepoteza matumaini.
Mosi. Aha. Naam.
Na utakuta kwamba hii itakuwa baraka kwa sababu utakuta kwamba yeye alizeeka mpaka akawa na mvi. Jamani, unajua sisi walimu hatuzeeki, ndio uzuri mmoja, kwa sababu ya kwamba hizo baraka tunazozipata.
Naam.
Kwa hivyo tumuige huyu mwalimu Mosi, angalau ni baraka kwetu. Naam.
Mwalimu hajagusia lakini nitaligusia. Ana kongamano la Kiswahili kwa wanafunzi na vile vile kwa walimu. Bila shaka walimu watakuja na wanafunzi katika shule ya upili ya St Peters Mumias tarehe 13 la kitaifa.
Ni kongamano la
Naam.
kitaifa la wanafunzi, na shule nyingi tayari zimepiga simu zitakuja.
Naam. Aha.
Kwa hivyo afadhali wafike mapema, angalau uwanja wetu ni mdogo, ili wasije wakakosa mahali pa kuweka magari.
Naam.
Lakini nafasi ipo kuanzia Nyapora, tutaweka mabasi mpaka kule Kero, nafasi iko ya kutosha.
Naam. Naam. Naam.
Naam,
Ya, ni Jumamosi ijayo, Jumapili ijayo tarehe 13 Mei mwaka huu 2018.
ni Jumapili.
Bila shaka shule mbalimbali unaruhusiwa wewe pale ulipo kusajilisha wanafunzi katika makundi ya wanafunzi 10 10 kila kundi. Na bila shaka shilingi 2000 zinalipwa kwa kila kundi. Hii kazi naifanya hizi shilingi 2000 tuta
Leta wanafunzi.
na bila shaka kila kikundi kinakuwa kinatuzwa nakala ya marudio ya KCSE, pepeto ya ushairi, na vile vile maelezo.
Na kuna mambo tunayashughulikia, huenda ikawa live moja kwa moja.
Naam. Naam. Naam.
Huu mpango ukifaulu, basi bila shaka tutawatangazia.
Safi.
Naam.
Bila shaka unaweza wasiliana nao wahusika 0728701795, 0728701795. Iwapo tangazo hili litaniletea tatizo, Mwalimu Mkuu Cosmas na Bongolo, mimi pia nilikuwa mwalimu, kwa hivyo ukinipa nafasi, ukisikia nimeambiwa lango ndo hilo, nakuja moja kwa moja St Peters kuja kufundisha Kiswahili, hisabati, Kiingereza.
Karibu. Karibu. Naam.
Bora mimi mwalimu,
mwalimu wa masomo yote.
Mwalimu wa dunia.
mimi usinione hivi wewe. Kwani hivi unanipima kwa vigezo gani?
Umejua wayataja masomo yote.
Unaniweka wapi hivi?
Wayataja masomo yote.
Tiache hayo,
Lala hakuna mwalimu anayesoma.
Shukrani mtazamaji kwa kuandamana nasi.
tufunge.
Huyu ni mwanafunzi St Peters Mumias, Boniface
Naam.
Boniface Msusi.
Msothi.
Msoti. Shukrani, kazi nzuri, una uwezo, endelea kutia bidii.
Naam.
Asante.
Mwalimu Malata vile vile ambaye ni mwalimu wake katika shule hiyo hiyo, mwalimu Malata Benson, shukran.
Najua naogopa kutingiza mkono.
Mtazamaji, mimi ni Dalmus Sakali, dawati la lugha hadi Jumamosi ijayo. Bila shaka majali watakuwa naye siku nyingi sana, tujakuwa naye Palinyang Gabriel katika kikao kimoja. Kwa hivyo labda Jumamosi ijayo tutakuwa naye papa hapa tukiwasilisha kipindi hiki kwa pamoja, kwa sababu bila shaka sisi ndisi wawasilishaji wa kipindi hiki. Vile vile walimu mbalimbali, leo mwalimu Wabwire Edwin hajakuwepo kutokana na sababu mbalimbali. Vile vile mwalimu Joseph Otieno hajakuwepo kutokana na sababu mbalimbali. Bila shaka pale walipo tunawatakia wakati mwema walimu vile vile na mwanafunzi nawatakia wakati mwema, waliotangulia vile vile nawatakia wakati mwema. Mtazamaji, shukran kwa utazamaji wako. Bila shaka wewe ni mtu wa thamani sana kwetu sisi, na wewe ndio unatufanya sisi kuwa jinsi tulivyo. Tupatane basi Jumamosi ijayo, ila nitakuwa hapa leo saa 2 usiku kukupasha taarifa za West TV jioni, na baadaye kipindi cha Ngware. Nitakuwa na wawakilishi wa wadi wawili ambao tutakuwa tunapapurana nao katika kipindi cha leo. Kwa hivyo usikose kuweza kufuatilia kipindi hicho, na kutakia wakati mwema. Kwa heri.